Ajali za msimu wa sikukuu zimeendelea kuacha majonzi kwa Watanzania baada ya Amos Nnko aliyekuwa Mkurugenzi wa Utawala na Usimamizi wa Rasilimaliwatu ofisi ya Msajili wa Hazina kufariki dunia. Nnko amefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Same mkoani Kilimanjaro Desemba 22, 2024 mchana. Katika ajali hiyo pia binti yake wa kwanza Maureen Nnko amefariki. Hayo yamethibitishwa na Msajili wa Hazina Nehemiah Mchechu leo Jumatatu Desemba 23, 2024 kupitia taarifa yake kwa vyombo vya habari. Aidha, mke wa marehemu Agnes Nnko na watoto Marilyn, Melvin na mwanafamilia mwingine Sylvana wanapatiwa matibabu katika hospitali ya KCMC Mawenzi. Na nukuu, mipango ya mazishi inaendelea kuratibiwa na familia ya marehemu kwa kushirikiana na ofisi ya Msajili wa Hazina, imeandika taarifa hiyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.